No.
No.
Wasichana, yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hapana mama. Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Hapana.
Toke. Baba Mwangi ni nini?
Ongea ukweli wewe.
Ongea ukweli wewe. Utaniambia huyo ni nani? Ni nani huyo? Ni nani niambie?
Jesse, si tuingie tumsaidie.
Eh? Niambie ni nani? Niambie. Ni nani huyo?
Ai, Baba Mwangi.
Eh? Ni nani? Ni nani?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hii namba haijaseviwa.
Yes, message gani?
Miaka yangu si ya kutumia kondom. Bora unitosheleze, mimi nitajipanga. Sawa, nakuja.
Sasa hiyo message.
Ndio.
Hai, we Su. Hiyo simu imetoa wapi message kwa simu yangu?
Siko tu kwa simu yako Mama Mwangi.
Hii ni mambo gani?
Sikatai. Na nyinyi mlisema ni watu wa kusaidia watu.
Hii ni mambo gani?
Ni nini shida yako?
Eh? Hii ni mambo gani? Ni nani huyu?
Ah, ah, mi hata nauliza Susan.
Ni nani huyu? Juu hata haijaseviwa ni namba tu.
Hebu sikatai, ndio nakuuliza Baba Mwangi, nauliza huyu.
Ni nani?
Hawa walisema ni watu wa kusaidia, si ndio? Na simu yako I am sure haikuwa na message.
Yes. Lakini
So umekuwa tena umegeuka, ni wewe umeandika hiyo message ama?
Sasa nimeandika message Baba Mwangi, hizo message ni za lini? Hebu angalia ni ya mwaka gani?
Hii sio namba yake.
Sikatai, lakini si
Hii sio namba yake.
Ni sawa, ni mimi nimeandika.
mlisema ni nyinyi wa kusaidia.
Hiyo message ni ya mwaka gani Baba Mwangi?
Tena simu yangu iko na message hao.
Hii
Si ni wewe ni wewe umeandika. Si tutakosana na wewe saa hii juu nimeona umekuwa mwingine ama
Nimeandika saa ngapi na tulikuwa na wewe hapa?
no, huyu ni nani?
nani ama ulikuwa unataka Baba Mwangi.
Ni nani huyu?
Baba Mwangi unataka tena huyu msichana na ni
Hapana. No, no.
Huyu ni nani?
msichana mdogo.
Wewe wacha kuanza kuleta mambo yako wewe.
Ah,
Unajua wewe kila wakati hutaki kusema, unanirudishia kila kitu.
hebu nikuulize, message zimeandikwa na nani?
Kila kitu unanirudishia mimi.
Mimi hata mimi hakuna message nimeandika.
Eh?
So ni wewe utaniambia hiyo message imetoka wapi?
Unanirudishia kila ati mimi ndio niko na makosa.
Hiyo message ilikuwa kwa simu
So nimesema
You see, unaona?
yako.
utaniambia Su hapana Baba Mwangi.
Kila wakati hebu kuja pande hii.
Sasa Su aniambie hiyo message imetoka wapi?
Wacha kuja pande hii.
Si message Baba Mwangi, hii ni ya
Hebu to.
Mimi nimeandika.
2025. Sasa nimeandika saa ngapi?
Kuja pande hii. Hebu usinisumbue.
Baba Mwangi unakuaga. Unataka huyu msichana?
Miaka yangu si ya kutumia kondom.
Usinisumbue.
Bora
Huyu
Tena unataka huyu msichana
unitosheleze,
msichana amekuwa akikuja hapa.
mdogo?
Amekuwa akikuja hapa.
Awe Baba Mwangi siku hizi umekuwa umelaaniwa.
Amekuwa akikuja hapa.
Hata iboma ikianguka.
Wewe ndio umenilaani. Hebu
Ni wewe si hii nyumba wewe utakuwa umeleta hii kisirani.
Mama Mwangi, kuja tuongee. Uniambie huyu ni nani?
Hebu kwanza hebu niambie, hii simu yako haikuwa na message.
Huyu ni nani? Imetoka wapi?
Hii message alikuwa amedelete.
Hebu sikiza.
Imetoka wapi?
Susan, lazima uniambie hiyo simu yangu imetoa wapi message? Juu mimi hakuna message nimeandika. One thing is that mimi hakuna message nimeandika.
Hata mimi yangu ilikuwa na message. Ilikuwa na message. Si yangu ilipatikana na message na ikapatikana yako.
Message ni nini mimi nimeandika? Baba Mwangi wacha hizo.
Hii si ati ni yeye ameandika, imetoka wapi? Huyo ni nani?
Mimi sijui juu hakuna message nimeandika.
Eh? Hebu nielezee. Nielezee.
Ah, Baba Mwangi unakuanga na mambo yako ingine.
Nielezee. Saa hii. Na mimi sitaki tusumbuane. Sitaki tusumbuane hata kidogo. Hata kidogo.
Tunasumbuliana nini Baba Mwangi?
Hata kidogo. Kuja pande hii.
Sasa Baba Mwangi ni nini baya na wewe?
Kuja pande hii.
Ah, ah, Baba Mwangi.
Kuja pande hii.
Baba Mwangi niachilie. Unanipeleka huko nikafanya nini? Siki. Ah.
Kuja pande hii.
Baba Mwangi niachilie na umwa na mkono. Ai! Ai!
Baba Mwangi, simuongee tu, mwachilie, simuongee tu.
Ai! Baba Mwangi niachilie.
Simuongee tu. Baba Mwangi, simuongee tu.
Ai! Ui! Ui, unataka
Pande hii.
Simwambie.
kuniua Ngai.
Baba Mwangi, huo ni nani?
Ai! Ui!
Kuja pande hii.
Ai, Baba Mwangi. Ui! Baba Mwangi.
Niambie ni nani huyo? Niambie ni nani huyo?
Usimpige, usimpige, usimpige.
Eh? Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Ai!
Usimfinye.
Woo! Woo! Gai, gai. Baba Mwangi ni nini?
Siongee ukweli wewe.
Ongea ukweli wewe. Utaniambia huyo ni nani? Ni nani huyo? Ni nani niambie?
Jesse, si tuingie tumsaidie.
Eh? Niambie ni nani? Niambie.
Utaniua!
Ni nani huyo?
Ai, Baba Mwangi!
Eh? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani?
Ai!
Niambie ni nani? Niambie. Wacha hivyo unasema utauliwa. Eh? Ni nani huyo? Eh? Ni nani huyo?
Baba Mwangi niachilie!
Eh? Ni nani huyo? Ni nani?
Niachilie!
Niambie. Niambie ni nani?
Niachilie Baba Mwangi! Ai!
Niambie ni nani?
Baba Mwangi.
Nyamaza. Nyamaza.
Baba Mwangi.
Wewe. Utaniambia huyu ni nani?
Baba Mwangi.
Niambie ni nani huyo?
Wataniua.
Hebu pigia yeye simu saa hii.
Baba Mwangi.
Napigia yeye simu saa hii.
Si ufungue hapa.
Tagua.
Baba Mwangi, wachana mimi ni nini sasa?
Hiyo simu lazima tujue ni nani. Kuja pande hii.
Hivyo baba, sasa tunakigelea.
Kuja pande hii. Ndio maana siku moja nilikuja hapa ukaniambia you are very useless. Utaniambia leo.
Sasa ukinikalika unanikalika kwa nini? Ni nini hapo nimekula?
Kuja.
Unataka kuniua wewe?
Nani anakuua? Nani anakuua?
Au unataka kuniua kwani una mimi? Ni nini?
Kwa hii simu. Pigia hii simu. Piga hiyo namba.
Napiga kwa simu gani tena?
Hebu piga hiyo namba. Piga hiyo namba nijue huyu ni nani. Piga, shika. Shika. Haraka. Piga, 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 piga. Piga. Piga, piga, piga haraka. Na nyamaze, siongee kama unalialia. Nataka kumuona. Jaribu ujifanye ati
Yes, hello.
Hello Steve.
Yeah, landlady.
Yes.
Yeah, nimeona umenipigia.
Oh, ni Mama Mwangi.
Yeah.
Kuna kajabu kamepatikana mahali, ndio nilikuwa nataka ukuje tuongee 1 2 3.
Yeah. Oh, sahii si labda nipande pikipiki nikuje hivyo.
Eh?
Wacha nipande pikipiki unipe like 10 minutes nikuje.
Kwani uko?
Nilikuwa mbali kidogo lakini wacha nipande pikipiki nikuje.
Oh, kajabu sawa.
10 minutes nitakuwa hapo.
Za mimi niko kwa nyumba.
Haya, wacha nikuje nikupate.
Poa.
Haya.
cha kuja nimuone. Nijue ni nani huyo. Kazi yako ni kushinda hapa ukipiga piga tu kelele. Ukipiga piga kelele kumbe.
Hizo message amekubali ni zake. Juu anaanza kuniangalia mambo yenye hata mimi sijui.
Hizo ni zake, si hata amempigia simu. Amwambie akuje hapa nimuone. Nijue ni nani.
Mama Mwangi, kwa nini unakuanga hivyo?
Kaa chini, wacha kusema na kwa nini unakuanga hivyo.
Nini sasa hiyo unanichapia mimi? Hiyo mambo ya ni nini unakuja kushinda ukinitandika?
Sio kukutandika bado. Bado. Ni lazima utanielezea ni nini kilikuwa kinaendelea.
Hapana.
Yaani mimi niko huko na wewe mambo ingine tu. Ndio maana unajaribu hata kama ni kunifananisha. Ukiona kama mimi sio mtu. Si ndio maana kwa sababu nimetulia, nimenyamaza, unaona huyu hana nini?
Ninaona mimi wewe sio mtu, kwa nini? Mambo ingine Baba Mwangi, hata wewe unafaa kuangaliaga.
Kuangalia nini?
Si kushindaga ukinigombaniza bure huku ukinitandika na hakuna kitu nimefanya.
No, si ati hakuna kitu umefanya, si message ndio hii hapo. Mliandikania na yeye.
Acha hizi mambo zako hapa. Wewe Baba Mwangi unakuwaga na mambo ingine hata haielewekagi.
Sio ati haielewekangi.
Sijaga ukinichapa.
Si ati haielewekangi.
Wewe usainiona nimekufuata huko unakaaga na manga.
Sasa mambo na kukataa kataa, wewe niambie tu, tukubali tuone tutasuluhisha namna gani. Otherwise wewe ukiuliza kila wakati unaanza kuniambia ati oh, niko na niko namna hii, niko namna hii.
Nisikufuata na manga. Ninakuuliza mimi nisaikupata huko na nikufuata na huko kwa kina Mama Ali. Si niliona hata unaendaga kupikiwa na Mama Ali. Na halafu hata kuna wengine ni venye hata sijui.
Sasa hakuna,
Unaweza kuwa hata mpaka na laini kama 10 hivi. Na mimi hakuna kitu ninajua.
unajua, wacha kuanza kuleta ati huu kujaribu ati tukiongea hivi unaongea hivi ndio nionekane niko na makosa.
Unaanza kuniletea oh, sijui tumessage Makosa nilikwambia hii boma hata ikiporomoka nilikwambia ni wewe.
Hiyo ndio umekuwa ukifanya. Hiyo ndio umekuwa ukifanya. Mimi.
Yeah.
Sio wewe. Sasa hii ni nini? Ni kumaanisha ndio maana umenikosa.
We baba Mwangi, kwa nini unaendaga miezi 3 unaniachiaga nani?
Ndio maana umenikosea heshima namna hiyo.
Unaniachiliaga kwa nani?
Sasa heshima hakuna kwa boma.
Ndio nakuuliza hiyo miezi 3 ukienda ama ile unaendaga unakaa na manga unakaa unakaa unaniachiaga na nani?
Unaona Susan?
So hiyo juu mzee anaendanga na manga, hapo ndo alipata opportunity ya kukuwa na uhusiano na mtu mwingine. Ama anamaanisha nini?
Ni labda namaanisha unajua sasa yeye kama vitu kama hizi zinaendelea mpaka aonyeshe ni mimi ndio mbaya. Na mimi ninatafuta amani, sitaki kelele. Sitaki kichwa, natafuta amani nijaribu nione maybe atatulia ama itakuwa namna gani.
Si unajua huyu Steve ni mwenye alikuwa amekomboa nyumba huku kwetu. Mwenye alikuwa anakaa huku. Nakumbuka kuna watu wamerenti huku kwetu.
Mgani huyo? Mwenye alikuwa anakaa ile nyumba iko pale mwisho.
Mwenye alikuwa ni nyumba ya mwisho venye na mwenye alikuwa anatusaidia kila kitu hapa.
Ni huyo kijana huyo mdogo. Alikuwa kijana mdogo sana.
Mbona zimekuwa mkificha huku ndani ndani? Huyu hasemi ukweli, huyu naye ako hivi.
Kijana mdogo mlitoana naye wapi? Yaani mimi nikienda wewe unachukua vijana wadogo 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 tu. Hata aibu hauna. Sio alikuwa kijana mdogo sana.
Baba Mwangi, ni kumaanisha huyo mtu mnajuana?
Alikuwa kijana mdogo sana. Ni mtu ninajua, si alikuwa na umesikia alikuwa anaishi huku. Lakini haishi huku, alihama.
No, alihama.
Alihama kwa sababu kuna mambo iliendelea rent. Sasa nikamwambia sasa kama imeshindikana sasa afadhali tufanye nini?
Ahame.
Ahame tu.
Okay.
Na nikamhurumia nikamwambia akae mwezi moja.
Wow.
Kama alipia ajipange afanye nini?
Ndio ahame.
Tusisumbuane tena. Kumbe
Mama Mwangi.
wanafanya umalaya na huyu kijana. Na ni kijana mdogo sana.
Unapenda sana kutumia jina umalaya. Wewe umelala na wangapi na hujioni? Na yote Mama Mwangi, Mama Mwangi, Mama Mwangi. What about yourself?
Mama Mwangi, nikuulize, mbona uko umesave huyo Steve mwenye mnasema ulikuwa umedelete nini jina yake kwa nini?
Ni wakati alihama. So wakati alihama, unaona tenanti zangu mimi sidagi nikijaza majina kwa phone book yangu. Ukihama mimi nakudeli na delete jina yako na namba zako. Labda sasa ukuwe haujani delete, lakini mimi huwa mtu akihama na delete namba zake, kila kitu, si hakuna kitu ya mtu namba kingi nayo na huku.
Okay. So hiyo time yenye mzee ako na manga ndio ulipata opportunity ya kutafuta huyu Steve? Ama nini kilikuvutia to a point that nimesikia mzee akisema ni kijana mdogo. Sijui ni mdogo kimwili kinini. Mbona ukachukua mtu mdogo?
Mi nataka niambie juu yeye anaanza kusema suluhu.
Sasa unaongelesha na kijana mdogo.
Wewe ulikuwa unataka nifanye aje wakati uliniacha?
We. Sasa nilikuwa nataka ufanye aje?
Juu naendaga mpaka 3 months bila kukuja. Ulikuwa unataka
Si ninakuja. Si nikienda ninarudi tu hapa.
after how long?
Hata kama ni 3 months, hata watu wanakaanga hata 5 years.
Unarudigi after how long? He, he, he.
5 years.
Mwenye hakuli, mwenye hajaumbwa kama binadamu, lakini mimi ni binadamu.
So
I am also a human being.
ukafikiria tu kijana akuchokoze.
Wewe unakuuliza, wewe uliniachia nani?
Kijana akuchokoze.
Ningedu?
Hata hukuaibika.
Ndio nakuuliza, wewe mwenyewe kwa mafikira yako Baba Mwangi nakuuliza mara mingi, wewe ukienda ulikuwa umeniachia nani?
Unajua kwa heshima zako huko kwa boma, yule hayuko kwa boma yake.
Ulikuwa umeniachia nani?
Huko kwa boma yake.
Sio wewe mwenyewe nijibu.
Huyo sasa huyo kijana angeenda akuoe.
Hata mimi ni binadamu na niko na mwili kama wale wengine na ninahitaji.
Ungeenda kuoleka naye. Unajua mimi naweza kuwa na mwanamke mwingine na nimuoe. Nikuwe na wanawake wawili, 2 wives.
Oh, mimi ulinioa nikuje huku nikute kama meja ng'ombe, kuku.
Naweza oa bibi wawili. Sio kama maid, huku ni kwako.
Lakini hakuna mahali ninahitaji mwanaume, wewe niachie.
Kama nilichukua ni kama ni kwako, nikitaka mwingine wewe angekupeleka kwao.
Mimi ulikuwa unataka nikishikwa na joto niende wapi?
Angekupeleka kwao.
Kwa nini
Unajua vitu zingine mpaka ujiulize, ufikirie.
wewe Baba Mwangi, hata unakuaga na kiherehere baya. Wewe kwa nini hauoni mimi ni binadamu?
Sio kere.
Unataka kujitetea saa yote. Unaenda unaniacha miezi 3, mara nyingine nakikupigia simu unaniambia unarudi, unakuja kesho, haukuji. Ulikuwa unataka mimi nifanye aje mimi mwenyewe? Mimi sio mtu. Nataka kushinda ukiniingilia hivyo hata wewe. Mtu anafaa kuangalia boma yake na unafaa unitunze kama bibi yako, juu ni bibi yako. Ukisema mahali uko uko na manga unasema ukweli, lazima nikimaliza 1 month niwe natembea huku. Wewe uwe unakuja. Baba Mwangi unamalizaga mpaka 4 months bila kukuja.
Sasa na mimi nakuanga natokanga hapa kama natokanga hapa nikiwa na amani.
Ni pesa tu na sasa mimi sijaolewa juu ya pesa. Hebu nikuulize, ulinioa juu ya pesa?
Natokanga hapa nikiwa na amani.
Nataka unijibu.
No, sasa si tengeneza boma.
Sasa ulinioa juu ya pesa, nirudi kwetu.
Tengeneza boma.
Kwetu babangu ako na pesa.
Kama ni kurudi,
Ikiwa ni pesa silifanya nikuje hapa.
kama ni kurudi mimi najua unaweza rudi.
Nirudishe kwetu nikakaa kwetu kuna pesa. Mimi niliolewa juu yako na kuhitaji kimwili. Lakini ulikuwa unataka mimi nifanye aje hiyo? Oh, mimi niliolewa huku na magari, hizi magari zako. Uko na mapesa, magari nini, hiyo nilifanya niolewe hii. Ndio.
Unajua wewe mwanamke wewe heshima ndio hauna.
Hebu nikuulize, kwa nini wakati ulinioa ulikuwa unakaa huku?
Heshima hauna hata kidogo. Unajua heshima ndio hauna.
Ndio nakuuliza, ulikuwa unataka nifanye aje?
Na ndio maana there is nothing.
Kwa nini usinijibu?
Hakuna kitu tunaweza solve. Ni kelele kelele tu.
Ndio nakuuliza, na mimi nakuuliza kwa upole.
Utaki kureason, upole gani?
Mimi nakuuliza tu na ninakuuliza kwa upole.
Nikikwambia mbona usisikie?
Unaenda 4 months bila kunigusa. Mimi ulikuwa unataka nipeleke joto wapi?
Unavumilia.
Wewe uendage ukafanya ile tabia ya umalaya huko, mimi nivumilie.
Sasa mimi nafanya tabia gani?
Siwezi vumilia wewe, achana mimi. Mambo zote ni wewe umeleta. Unaweza mbona hata si nikuulize. Imagine sasa mwanaume akuoe. Awe anaenda 6 months. Wewe ni mtu unakula chakula, iko na joto, iko na kila kitu. Na huyo mwanaume anaenda na huyo na huko na alafu unashinda ukimshika na mameseji za watu nini nini. Unaona alikuwa amelala na msichana wake, amelala na bibi ya kijana yake. Kwani we si mtu? Swali tu, we si mtu sio?
Unajua mambo ingine before mfike hiyo point, watu kaa chini na wanaongea. Unamwambia mimi iko hivi na hivi, unaenda siku mingi, okay, Namanga si hapa, ni mbali. Ni kweli. So unafaa uelewe bwanako. Hata kama ni once, mnge agree tu akuwe anakuja once in a month. You spend time. Kama mlikuwa mmeongea, sijui mlikuwa mmekubaliana aje.
Tuliongea su na tuliongea tu, nikamwambia juu mimi nakuhitaji kwa kitanda. Kuaga ukikuja kila month.
Ukikuja.
Every month wewe at least hata mimi niridhike.
Unakuja.
Kumbe yeye anaenda kujihang'era na huko anaenda kutafuta wanawake. Mimi hapa nisidage nikiuma na joto, hiyo ni yako ya kujitengenezea saudi yako. Usiniletee.
So it's true you have someone. Uko na mtu mwingine apart from Baba Mwangi. Uko na mtu mwingine kando kama backup.
Acha kuniangalia,
Si ndio huyu? Ndio huyu
unaniangalia aje?
Na ulikuwa umekataa hapa
kijana mdogo.
Kwa nini wewe usikubali wenye umelala na wao?
hizo message.
Unasidaga saa yote mama Mwangi, mama Mwangi, mama Mwangi, mama Mwangi nini?
Mimi nimekuambia nimekubali makosa yangu. Na makosa umenifinyilia, umenifinyilia, kelele kelele tu.
Nimekufinyilia na nini? Ungekuwa unakuja unanitoshelesha.
Kelele tu. Ubadiliki.
Hakuna mahali ungepata hizi zote mafitu unasidaga ukisema mambo ya Mwangi, sijui o, sijui o. Hii kesi yote ni wewe umeleta. Mwanaume ni kuoa na kutunza bibi yake vizuri. Lakini wewe ulinioa nikae hapa, kazi yangu ni ya kufua, kuangalia kuku, kupatia nguruwe. Hiyo ndio ulifanya unioe. Nirudishe kwetu, kila kitu iko home. Lakini hapa niliolewa juu yako. Hiyo ni vitu Mungu aliandika. Lazima watu wakae wangapi? Wawili. Au mimi nilikuwa unataka niishi na kuku, si ndio? Mimi sio binadamu, usiniletee.
Unajua
Hata ukisema mambo yako inaharibika, wewe hii boma yote ni wewe umeharibu. Ni wewe umeharibu na ukubali ni wewe umeharibu.
mimi
Juu ungekuwa unakuja once per month, mambo zingine hazingepatikana.
wewe
Mimi nikikula ni mwili inahitaji mwanaume.
boma hautengenezi.
Acha hizo.
Eh? Boma hautengenezi. Kelele tu.
Lakini si unajua Kenya tunaulizananga.
Heshima hakuna.
Lakini Baba Mwangi, si unajua tunaulizananga nini?
Eh? Unakuja na niwacha hapa, watoto ndio wanapika.
Hebu nikuulize, si unajua Kenya?
Wewe umeenda.
Unakaa si unapikiwa na lecho then unaanza kumtongoza. Si hata ametoa mimba yako na ni msichana wako. Wewe ona hii boma ni wewe umebomoa na mikono yako na miguu yako. Wacha kushinda ukiniuliza hiyo maswali. Hii kazi yote ni wewe umefanya na ni wewe na ni wewe na ni wewe. Na hakuna siku sitasema ni wewe. Ungekuwa mwanaume kamili mwenye anajijua na mwenye ako na akili mzuri, angesema hii kweli sijaoa huu bibi vya pesa. Kwa siku kuna mali. Nini ingine unakuja kuniletea kusidaga ukisema ati nini kelele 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 kelele. Wewe kazi yako ulikuwa unaniachia nani? Sasa kushinda ukisema hivyo.
Na mtu kwa mlango.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.